Haleluya, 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 kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Haleluya. Namshukuru sana huyu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ndiye Alfa tena Omega, hakuna mwingine zaidi yake. Yaani yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Namshukuru sana. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu. Watu wakubali au wakatae, shetani mwenyewe anaamini na kutetemeka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hatuachi kumpa sifa na utukufu, kwamba yeye ndiye mwanzo tena mwisho, yeye ndiye Alfa tena Omega, zaidi yake hakuna na hatokuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru sana Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ndio anatufanya tuendelee kuwepo, tuendelee kuenjoy maisha, tuendelee kuifurahia dunia kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya ya msalaba, kifo chake pale msalabani. Yaani kinatupa raha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huwa nikitafakari na enjoy sana maisha, kwa sababu ngoja nikwambie kitu, mwana wa Mungu, nataka nikwambie kitu leo uelewe. Yaani hii dunia hata ingekuwa ngumu kiwango gani, hata mambo yangekuwa magumu kiwango gani, hata shetani angekuwazia mabaya kiwango gani, hata mambo yangekuwaje kiwango gani, lakini kwa sababu ya huyu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, alipomwaga tu ile damu yake na kufa msalabani, mambo yote yamekwisha. Amesema imekwisha. Yaani huwa nafurahi sana, nikwambie tu kweli ndugu yangu mpenzi msikilizaji, kwa kweli ninafurahi sana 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 kuingia live. Ninafurahi sio kifani, kwa sababu tunapoongea habari za Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, habari za hii neema ambayo Yesu ametupa ya wokovu, ametupa neema bure, ametufia msalabani, amepata mateso, alichubuliwa, alipigwa, alitukanwa, alidharauliwa, alifanyiwa makorokoro yote ili sisi tuenjoy maisha. Yaani hichi kitu mimi nafurahi sana. Huwa nafurahi sana sana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaleta habari za Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye mwanzo tena mwisho, Alfa tena Omega, niko ambaye niko. Yeye ambaye ndiye Mungu aliumba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyomo. Hakuishia kumuumba tu mwanadamu, bali akaja kama mwana akamkomboa tena mwanadamu. Hakuishia kumkomboa tu mwanadamu, bali akaja tena kama Roho Mtakatifu ili aweze kuendelea kuishi na sisi siku zote za maisha yetu mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaendelea na somo letu la kuishi kwa kumpendeza huyu Yesu. Ishi kama Yesu alivyoagiza ili upate matokeo na faida ya Ukristo wako. Ishi kama Yesu alivyoagiza ili upate matokeo na faida ya Ukristo wako. Ishi kama Yesu alivyoagiza ili upate matokeo na faida ya Ukristo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Amen, amen, amen. Tulikuwa kwenye kipengele cha nne au tuko kwenye kipengele cha nne. Nimeanza mwanzo kabisa kufafanua, yaani somo hili nimelianzia na introduction, mwanzo kabisa. Tumejifunza kuhusu Ukristo ni nini. Watu waweze kujifunza Ukristo ni nini. Wajue Ukristo sio kile kitendo cha kwenda kusali Jumapili. Wajue Ukristo sio ile kuitwa Rose, kuitwa Anna, kuitwa John, kuitwa Andrew. Huo sio Ukristo. Ukristo ni kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Huo ndio Ukristo. Ndio maana ya kuwa Mkristo. Mkristo yani mfuasi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huwezi kuwa mfuasi wa Yesu Kristo kama hufanyi yale ambayo Yesu amekuagiza. Huwezi kuwa mfuasi wa Yesu Kristo kama hufanyi yale ambayo Yesu amekuagiza. Sasa kwa sababu tumeona kwamba watu wengi hawafanyi yale ambayo Yesu amewaagiza kwa sababu hawajui Yesu anataka nini, na hawajahangaika kutaka kujua Yesu anataka nini, Yesu hataki nini. Yaani mtu basi tu anaamka asubuhi Jumapili, anaoga, anaenda kanisani kwa sababu ni kanuni ya kwenda kanisani, kwa sababu familia inamtaka aende kanisani, kwa sababu watu wote wanaenda kanisani, kwa sababu jamii yake inaenda kanisani, ili kusudi wasimuone mpagani, wasimuone haendi kanisani. Lakini hahangaiki kujifunza kwamba huyu Yesu ambaye mimi ndo naenda huko kanisani kumtafuta anataka nini, hataki nini, mipaka yangu mimi ni ipi? Mtu unaishi tu, sio kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisema kwamba tupo kwenye kipindi cha neema, tunaishi kwa neema, tumekombolewa kwa neema, sio tunaishi kwa neema. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekombolewa kwa neema, tumekombolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema. Yesu ametufia msalabani, ametuokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Lakini cha ajabu, mtu anasema ana neema, anaendelea kuishi kwenye utumwa wa dhambi. Najiuliza, hivi wenzangu, Biblia wanayosomaga na Biblia ninayosomaga mimi, kwani zinatofautiana? Lakini nakuja kugundua kitu kimoja, hazitofautiani, ila ni hila ya adui. Adui ni mpumbavu sana, ni mpumbavu sana shetani. Shetani anaangalia vitu fulani hivi, anajua hawezi kwenda kwa mlokole akamwambia tu hivi hivi kipumbavu pumbavu tu, akafika pale akamwambia, akaja akanifuata Rozi, sasa inabidi wewe uanguke chini unisujudie. Nitamwambia pumbavu shetani, toka zako kwenda zako huko. Hawezi akaja akanifuata tu, Rozi, unajua inabidi ufanye uzinzi. Nitamwambia pumbavu shetani, toka zako. Hawezi kunifuata. Kwa hiyo atatafuta sababu ndogo sana kwa kutokuwa na uelewa wa neno la Mungu. Usipokaa sawa utadumbukia hapo. Kwa hiyo anakuja na kigezo kidogo sana ambacho mtu kwa macho ya nyama huwezi kuona mpaka ulione kwa macho ya roho. Kwa macho ya nyama huwezi kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Watu sasa hivi wamechukulia kigezo cha neema kama utafikiri sijui, yani ni kisingizio, neema, neema, neema. Ukimuuliza neema ni nini, hajui. Nani huyo neema? Huyo neema ni nani? Mmiliki wa hiyo neema ni nani? Hajui. Neema, neema, neema. Usikurupuke tu. Unapokurupuka kwenye kufanya maisha yako, usikurupuke na kwenye ulimwengu wa roho. No, usipoteze watu. Jifunze. Na haujifunzi kwa mwingine yeyote isipokuwa kwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, simba wa kabila la Yuda, hii ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Tunaleta habari njema za wokovu, habari za Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaleta habari njema kabisa, habari za wokovu, habari za matumaini, habari za faraja, habari za kweli. Sisi tunaongea injili ya kweli, hatuhitaji injili ya kudanganya watu, ya kuwatia watu moyo wakati tunajua kabisa kwamba wanapotea. Sio kweli. Sisi tunaleta habari njema, habari za Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, ambaye aliacha enzi na vitu vyote vilivyopo akaja duniani. Amekuja duniani, ameteseka, amekufa msalabani, ametununua kwa damu yake ya thamani, kwa kifo chake pale Kalvari, ili atutoe kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Atutoe kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kwa sababu kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaendelea na somo letu la kuishi kama Yesu alivyoagiza ili upate faida na matokeo ya Ukristo wako. Ishi kama Yesu alivyoagiza ili upate matokeo na faida ya Ukristo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeangalia Ukristo ni nini? Tumeangalia vigezo vya kuwa Mkristo. Ukristo sio kulala na kuamka. Hii nitakataa na nitaendelea kukataa kwa mujibu wa neno. Ukristo kwamba we ni Mkristo sio kwamba umelala umeamka we ni Mkristo. No, unakuwa Mkristo kwa sababu ya kazi ya msalaba, kazi aliyoifanya Yesu ya kumwaga damu. Ukiitambua kazi ya msalaba, ukatambua namna gani Yesu alimwaga damu na kufa msalabani kwa ajili yako, ukamwamini Yesu kwa moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote, ukaamua sasa kuishi kama Yesu anavyotaka, ndo unakuwa Mkristo. Ukristo sio dini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tumeangalia amri nyingi sana kwa mujibu wa Yesu. Leo tutaenda kumalizia amri hizi tatu zilizobaki kwa sababu ni ndogo ndogo, japo hakuna amri ndogo. Nimeziweka tu kiufupi ufupi kwa ajili ya muda ili tuweze kuendelea na somo jingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutaenda kuzimalizia hizi amri tatu zilizobaki kwa neema ya Kristo Yesu Baba yangu atusaidie, atutie nguvu. Kabla sijaendelea, naomba kwanza tumwalike Roho Mtakatifu atusaidie. Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu atufundishe, atukumbushe, atuelekeze, atusaidie, anitumie tu mimi kama chombo ili aweze kuongea na kanisa lake ila siku za mwisho. Tunaongea na watu walioamua kwenda mbinguni, watu ambao ni wateule walioteuliwa na Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Maana si kila mtu ambaye aliandikiwa ufalme kwa mujibu wa Yesu. Anasema walio wake huisikia sauti yake nao humfuata. Anasema kila pando ambalo Baba hajalipanda litang'olewa. Katika Yohana 17 anasema anawaombea wale watu ambao Mungu alimpa huyu Yesu. Anawaombea hao, hauombei ulimwengu. Kwa hiyo anawaombea wateule. Ukiona tukihubiri injili ya kweli unakasirika, hutaki kusikia, hutaki kufanya hivi, my dear friend, manake wewe sio wa Yesu. Aidha, fanya kazi ya bidii ya kuhakikisha kuona kwamba neema ya Kristo, wokovu wa Kristo unaingia ndani ya moyo wako. Onyesha kumtaka Yesu kwa bidii ili Yesu akufanye miongoni mwa wateule wake, kwa sababu hakika mtu yoyote ambaye ni mali ya Yesu anaposikia habari njema za ufalme, moyo wake unachangamka, moyo wake unaburudika, anakaa kusema ah, kumbe hapa nilikuwa naenda kinyume, hapa natakiwa niende hivi, kwa sababu anajibidiisha kuitafuta kweli, kumtafuta huyu Mungu ambaye ndiye yani moyo wake, akili yake, ufahamu wake, anafanya bidii ya kumtafuta huyu Mungu, kutafuta kujifunza kwamba anataka nini, hataki nini, anataka niendaje, anataka nifanyaje. Lakini ukiona wewe ukisikia habari za wokovu, habari za kweli ya Kristo, kwa sababu tunayokuambia sisi hatuyatoi kwenye akili zetu, tunakupa maandiko, maneno ambayo Yesu mwenyewe amesema. Yeye mwenyewe amesema. Ukiona kwamba kuna element ya kutokupenda, ya kutokutaka kusikia, ya kutokuelewa, hebu omba neema ya wokovu, kwa sababu ni hatari. Hiyo ni signal kwamba usipokaa sawa, ufalme wa Mungu kwako, kazi ya msalaba inaweza isitende kazi kwako. Ni uchungu sana, kwa sababu Yesu alimwaga damu kwa ajili ya mtu yeyote anayemtaka, yoyote yani. Yaani sio kwamba eti kwa sababu mimi niko sehemu fulani, niko labda dini fulani, niko labda mazingira fulani, labda Yesu hatanikataa, labda Yesu hatanihitaji, labda mimi sifai kwa Yesu. Yesu ni wa wote. Hakuna anayemmiliki Yesu. Alimwaga damu kwa ajili ya ulimwengu. Ni wewe kumtaka huyu Yesu.
Ni wewe kuamua kufanya bidii. Na kuambia wazi, Yesu alisema mwenyewe kwa kinywa chake. Yesu alisema kwa kinywa chake kwamba makahaba na watoza ushuru ndio watakaotangulia kuingia katika ufalme wake. Alimaanisha nini? Alimaanisha kwamba mtu yule mwenye toba ya kweli ndo anayemtaka. Haijalishi wewe ukijidanganya unaenda kanisani kila siku, ukijidanganya unaenda unafanya, yaani unajidanganya huku unajidanganya kwa kivuli cha neema, usipokaa sawa mbingu utaisikilizia bombani. Kanuni. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho ni halisi, my dear friend. Kanuni. Ishi kwa kanuni. Ishi kwa kanuni. Usijisingizie kivuli cha neema. Neema ni nini? Unaijua neema? Unajua mmiliki wa hiyo neema? Mmiliki wa hiyo neema amesema nini? Mmiliki wa hiyo neema anataka nini? Aliyoileta hiyo neema amesema nini? Ndio haya tunayokuambia. Ndio aliyoileta hiyo neema ambayo wewe unataka uigeuze neema, yaani unataka ugeuze neema kichwa chini miguu juu. Yaani kwamba neema ni kupata kile kitu ambacho wewe hujakistahili. Unahesabiwa haki kwa neema. Yaani unapata wokovu bure ambao hukustahili, ambao Yesu ndo alimwaga damu. Alafu unataka uje utugeuzie kibao kwamba neema ni kuishi utakavyo. No. Mwenye mbingu yake amesema nini? Neema kwenye mwenye mbingu yake amesema nini? Nitakuja na hilo somo la neema. Nitakuja na hilo somo la neema. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu atatusaidia. Tuko nyakati za mwisho. Shetani ni mpumbavu. Anataka kuharibu kanisa la siku za mwisho. Ndio maana Yesu akasema hata hizi siku zisingekuwa zimefupishwa, yumkini hata wateule wangeweza kupotea. Siku za mwisho ni za hatari sana. Siku za mwisho ni za hatari sana. Mafundisho mengi ya uongo yametokea. Mtu analala tu anaamka huko, hajasoma neno, hajafanyia utafiti wa kina, anakurupuka turunde, anakuja kudanganya watu. Na inawezekana yeye toka ndani ya kilindi cha moyo wake hajamaanisha kudanganya. Yaani anachokiongea, anakiongea, ila sasa kwa sababu amekuja na, nimesikiliza sana mafundisho mengi ya neema. Mtu anakuja na part 1, hamalizii part B. Anaanza, ukianza ukimuishilia mtu kati, usipommalizia, oho, umeshamuuza. Ameshaona kwamba kumbe neema naweza nikafanya lolote ninalolitaka. Niliwahi kutana na mtu amelewa chakali. Alafu amenifuata ofisini mwenyewe. Amelewa chakali. Akanisalimia, Bwana Yesu asifiwe dada Rosa. Amejuaje kuwa nimeokoka sijui. Nikamwambia amen. Mimi nawapenda sana ndugu zangu walevi. Nawapenda sana kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya wote. Yesu ni mali ya wote. Kwa hiyo hao wote sisi ni wa kwetu. Si kazi yetu ni kuwaambia habari njema. Akikubali, akibadilika, atukuzwe Yesu. Akikataa, akiendelea na ujinga wake, mabaya atakayomkuta, manake kila kosa lina gharama yake. Gharama itakayomkuta. Yaani kabla hujafa, hujaenda, kabla hujafa habari ya kwenda mbinguni au motoni, hapa hapa duniani kila kosa lina gharama. Kila kosa lina gharama. Nikamjibu amen. Tukaanza kupiga story pale. Nakuta kinywa kinaongea habari za wokovu, lakini mtu mwenyewe anavyoonekana mpagani. Nikaendelea kuwa interested. Niendelee kumsikiliza. Basi tukaendelea kupiga story. Nikamuuliza, sasa umefikaje huku? Akanambia, kwani kuna shida? Hakuna shida, tupo kwenye neema bwana. Nikamwambia, ehe. Hebu niambie hiyo neema mwenzetu. Nikaanza kumsikiliza. Sasa mtu kama huyo huwezi kumbambikia moja kwa moja mafundisho magumu, hawezi kukuelewa. Mimi nikamjia tu kisaikolojia, kihali tu ya kawaida. Nikamwambia sawa, okay, upo kwenye neema. Najua neema umeielewa vibaya na unaifanyia kazi vibaya. Nikajua kabisa hapo adui ameshafanya kazi, lakini tunamuokoaje huyu? Nikamjia tu kikawaida. Nikasema naomba nikuulize swali. Hivyo ulivyo hapo ulipo, tuashumu kabisa kwamba ulevi sio kosa kabisa.
Yaani tuashumu kwamba ulevi ingekuwa sio kosa, hata kwenye Biblia haijasemwa kwamba sio kosa. Yaani tujifanye kwamba ulevi kwa mfano ingekuwa imeandikwa sio kosa. We unavyoona hivyo ulivyo mlevi hivyo, uko sahihi? Nikamuuliza swali la pili. Itokee mtu wa maana na kazi yake ya maana, anatafuta mtu wa kumwamini amwachie hiyo kazi, atakuachia, atakupa wewe hiyo kazi? Akanijibu hapana. Nikasema kitu kingine, hivi tutokee kwa mfano, au kwa mfano wewe ukienda kukaa na hao walevi wenzako hao katika hiyo hali ulionayo, hivyo ulivyo, kuna jambo la maana lolote linaweza likazungumzwa hapo la kuhusu maendeleo, maisha na hivi hapo kweli? Akaniambia hapana. Nikamuuliza swali la tatu, hivi hivyo ulivyo, Biblia inasema kwamba utapewa mke wa kufanana naye. Kwa mfano kama unatafuta mke, halafu Mungu akupe mke ambaye yupo kama wewe hivyo. Sitaki kabisa, sitaki kabisa. Mke mlevi kama mimi sasa. Sasa si mke wa kufanana na ndipo nikamwambia sasa unaona? Akasema lakini unachoongea dada kweli. Nikasema yaani kuna vitu vingine unatumia akili kidogo tu. Akili kidogo. Akili kidogo tu. Akili kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia sasa tuashumu yani tujifanye kwamba yani hilo sio kosa. Haya, umefaidika na nini sasa wewe hapo? Akasema lakini unachoongea okay, jamii yako, familia yako, watu wako wa karibu wanakuonaje yani hivyo ulivyo? Wanakuchukuliaje? Kama una watoto nyumbani, wanakuchukuliaje? Umerudi umejikojolea, umerudi nguo umevua, unatembea huko uchi. Baba mtu mzima na familia yako. Tuashumu kabisa kwamba ulevi si kosa. Tujifanye yani kwamba sio dhambi. Katika hali tu ya kawaida, wewe unaionaje? Akaniambia lakini kweli unaongea kweli. Nikamwambia tafakari, chukua hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongea habari za Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko. Yeye ambaye aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja duniani, akafa msalabani, akamwaga damu, akamnunua mwanadamu kwa gharama kubwa mno. Haijalishi popote ulipo, haijalishi uko wapi, Yesu ni wa wote. Yesu ni wa ulimwengu mzima. Hakuna mtu ambaye anamiliki Yesu. Hakuna dhehebu ambalo linamiliki Yesu, kwamba usipokuwa kwenye dhehebu hilo wewe Yesu hakuhusu. Hapana. Yaani Yesu anataka wamwabudu Baba, wamwabudu katika roho na kweli. Umwamini Yesu, umkiri kwa kinywa chako kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwamba yeye alikufa na kufufuka. Ujazwe Roho Mtakatifu, ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, umpe Roho Mtakatifu access kwenye maisha yako, halafu upambane sasa, uanze kuishi kama Yesu anavyotaka, kwa sababu Yesu anasema njia iendayo uzimani ni nyembamba nayo imesonga, nao ni wachache sana waionayo hiyo njia, bali njia iendayo upotevuni ni pana sana, na wengi wanaiona hiyo njia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipambana kuitafuta njia iliyosonga, ukipambana kujikana, kujikana maana yake ni kuachana mambo ya kipumbavu, mambo ambayo hayana maana, mambo ambayo hayawezi kukusaidia, mambo ambayo hayana faida. Ukiangalia kwenye makosa haya ya kibinadamu, kwenye vizambi zambi hivi havina faida, hakuna jambo lolote lenye faida. Ukiachana na huo upumbavu, ukajikana, ukaamua kuishi kwa ajili ya Kristo, ukatoa maisha yako kwa ajili ya Kristo, popote ulipo, popote ulipo, Yesu atakufikia. Yesu atakupa neema ya wokovu. Yesu atakuokoa. Yesu ataishi na wewe. Yesu atakubariki. Yesu atakuwa mali yako. Yaani Yesu ni mali ya yeyote anayemtaka. Ukimtaka Yesu unampata 100%. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko na maisha gani, haijalishi umetoka familia gani. Usiseme mimi ni familia yake masikini, usiseme mimi ni tajiri sana, usiseme mimi ni msomi sana, Yesu hawezi kunikubali. Usiseme mimi sijui hata kusoma, Yesu hawezi kunikubali. Yesu ni wa wote. Alimwaga damu kwa ajili ya ulimwengu, alikufa msalabani kwa ajili yako. Ni upendo wa ajabu mno. Tunaleta habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tumwalike Roho Mtakatifu tuingie kwenye somo letu, somo la kuishi jinsi kama Yesu alivyoagiza. Ishi kama Yesu alivyoagiza ili upate matokeo na faida ya Ukristo wako. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako za ajabu. Wewe ambaye umetuondolea mipaka, wewe ambaye umetuondolea ubaguzi, wewe ambaye umetuondolea kila aina ya jambo lolote la kutukwamisha kwamba tusikusogelee. Wewe ambaye ulimwaga damu kwa damu yako ya thamani, tunakuja mbele zako kifua mbele, tukisema hakika Yesu tunakuhitaji, tukisema Yesu tunaomba utusaidie, tukisema Yesu hatuwezi bila wewe, kama ulivyosema kwamba sisi tusipokaa ndani yako na wewe usipokaa ndani yetu, kwamba sisi hatuwezi kufanya lolote. Katika ile Yohana 15 unasema wewe ni mzabibu na sisi ni matawi, kwamba hatuwezi kufanya lolote bila wewe. Tawi lisipokaa kwenye huo mzabibu ambao ndio wewe, hakika hilo tawi unasema litanyauka na kutupwa, na unasema hatuwezi kufanya lolote bila wewe, na ni hakika Yesu hatuwezi kufanya lolote bila wewe, hatujawahi weza na hatutoka tuweze. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, tunaomba Roho wako Mtakatifu, tunaomba Roho Mtakatifu atusaidie. Roho Mtakatifu shuka, tawala akili zetu, tawala maisha yetu, tawala ufahamu wetu, tawala kila kitu chetu, tawala kila kitu Jehova. Tunakukabidhi wewe Roho Mtakatifu, tunakupa access, tunakupa uhalali, utawale kila kitu. Tunakutambua maishani mwetu kwamba hatuwezi bila wewe, hatujawahi weza bila wewe, na hatutoka tuweze bila wewe. Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu nitumie mimi kama chombo tu. Nena na kanisa lako la siku za mwisho, nena na watoto wako Roho Mtakatifu, nena na watu wako Roho Mtakatifu, wale watu uliowakusudia, wale watu uliowakusudia Jehova Mungu wetu na Baba yetu, wakilisikia neno lako ili Jehova likawe ni mbegu kwenye maisha yao. Roho Mtakatifu ukalifuatilie kila pembe ya maisha popote patapokuwa limesikika, kwa kila atakayekuwa amelisikia, ukalifuatilie Jehova ili neno, ukalimwagilie Roho Mtakatifu, ukalichepushe Roho Mtakatifu, hatimaye likazae matunda. Maana tupo kuujenga ufalme wako Yesu, tupo kuujenga ufalme wako Yesu, kama vile wewe ulivyoacha enzi ukaja duniani kuifanya kazi ya baba yako, ukaja kumnunulia baba yako taifa lisilokuwa na mawaa, watu wasiokuwa na mawaa, kwa damu yako ya thamani, ukatupatanisha na Mungu, ukatutuma na sisi watoto wako tuende tukaipeleke injili kote duniani, tukahubiri injili kwa kila kiumbe, na aaminie na kubatizwa ataokoka. Na sisi tumetii neno lako Jehova, tunahubiri injili kwa kila kiumbe, tunaomba neno lako ili Jehova, wewe ndio ukalifuatilie, wewe ndio ukalimeeshe, wewe ndio ukalimwagilie, wewe ndio ukalikuze, ukaliwekee mizizi, ukaligongomelee kwenye mioyo ya watu, hatimaye watu tukatambue kwamba tunatakiwa kufanya nini ili tuweze kukidhi vigezo na masharti vya kuwa mali yako na hatimaye kuurithi ufalme wako. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Leo tunaendelea na amri ya, sijui ni amri ya ngapi, usiue. Sijui ni ya 7 nadhani. Usiue. Sijaweka kwa mpangilio kama ulivyo mpangilio wa Torati, kwa sababu mimi naangalia sana Yesu anasema nini. Kwa hiyo sijazipangilia sana, lakini najua watu wote hizi amri tunazijua. Kwa hiyo nilienda kulingana na uzito, kulingana na Yesu alivyokuwa amezibeba kwa uzito wa hivyo, mpaka tunaendelea na kumalizia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hakika kwa mujibu wa Yesu amri ameziweka kwenye makundi mawili tu. Amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Na amri ya pili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Ukiangalia hizi amri zingine zote zilizobaki zimefungwa kwenye hii amri ya umpende jirani yako kama nafsi yako. Ukimpenda jirani yako, huwezi kumuua, huwezi kumchukia, huwezi kumwazia mabaya, Huwezi kumtukana, huwezi kumsingizia, huwezi kumsemea uongo, huwezi kumwibia mume au mke, huwezi kumfanyia chochote kibaya ukimpenda jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yesu kama alikuwa kama amezifungamanisha. Lakini baadaye watu walipokuwa wanamuuliza sasa, watu walikuwa wanamuuliza maswali, akawa anawajibu kulingana na maswali hayo ambayo wamemuuliza. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa alipokuwa anazifafanua, ndio na sisi tumekuja kuzifafanua hivyo hivyo. Kwa sababu Yesu yeye anasema hajaja kuitangua torati ila kuitimiliza. Kwa hiyo hizi amri zote zilikuwepo wakati wa Musa, ila yeye alipokuja amekuja kuziweka kwenye mpangilio na utaratibu ambao ulipangwa hivyo tangu mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na hii amri ambayo inasema usiue. Kwa hesabu ya kwa haraka haraka tutaenda kuangalia kwa mujibu wa Yesu anasema kuua ni nini kwa mujibu wa Yesu. Kwa sababu tunavyojua kuua kama vile ilivyo ni kuchukua kisu na kwenda kumchoma mtu au kumpiga mtu mpaka akafa au kufanya, yani ile kukatisha maisha ya mtu ndio kuua. Lakini kwa mujibu wa Yesu sasa, yeye anasema nini maana ya kuua? Au kuua ni nini? Yani kwamba wewe ukifanya nini unakuwa kama umeua kwa mujibu wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kila ninapoangalia mahubiri ya neema nawashangaa sana watumishi wa Mungu. Kwa sababu kwa mujibu wa Musa kuua ilikuwa ni mpaka mtu awe ametoa uhai wa mtu. Kwa mujibu wa Yesu kuua ni kitu ambacho kinaonekana kama ni cha kawaida kwa watu wengi, lakini kumbe ni kosa kubwa sana unafananishwa na mtu aliyeua kwenye ulimwengu wa roho. Na kumbuka Yesu ametufundisha maisha ya kwamba tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Kwa wakati wa Musa walikuwa wanaishi ulimwengu wa mwili, mwilini. Wakati sisi wa neema tunaishi rohoni. Yaani hapa watu ndo wanapojichanganya sana. Hapa watu ndo wanapojichanganya sana. Sisi tulioko kwenye neema tunaishi rohoni. Wale wakina Musa wanakuwa wanaishi mwilini. Sasa unataka kuniambia anayeishi rohoni na aliyekuwa anaishi mwilini, nani ambaye inabidi awe makini zaidi? Nani ambaye inabidi awe makini zaidi? Sisi wa rohoni ndio inabidi tuwe makini zaidi. Yaani rohoni hata kitu ambacho utakiona ni kidogo hivi sana, kinakuwa ni kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kinakuwa ni kikubwa sana ulimwengu wa roho. Alafu madhara ya kosa lile lile yanakupata. Nitaifafanua vizuri, lakini naomba niende moja kwa moja kwenye maandiko kulingana na muda, kwa sababu natamani leo tungezimaliza hizi zote tatu zilizobaki, ambayo ni usiue, usiibe na usimshuhudie jirani yako uongo au usidanganye. Hizo tungezimaliza kabisa zote kusudi kesho ikipendeza Mungu tuanze kipengele kingine tena. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaenda kusoma chapchapu Mathayo 5:21 mpaka 22. Mathayo 5:21 mpaka 22. Neno la Mungu linasema, nitasoma katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambia, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Mmesikia, mstari wa 21, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambia, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Umeona, ukimchukia tu mtu, lakini angalia, chuki imekuwa ni sehemu ya maisha ya Wakristo, ya waamini.
Tunajiuliza, hao wanamfuata nani sasa? Kwa sababu kama unamfuata Yesu, chuki inatoka wapi? Unajua, mimi kuna vitu vingi najiulizaga. Yaani najiulizaga, natafutaga sana kwenye akili yangu, akili yangu inashindwa kuelewa. Lakini naamini kwa sababu ya kutokufahamu mambo mengi, watu wengi wanajikuta humo. Watu wanafikiri Ukristo ni kwenda kanisani tu, kuimba, kuabudu, kutoa sadaka, kushuhudia, kunani, yani kufanya matendo matendo tu haya, matendo matendo tu haya. Wanafikiri huo ndio Ukristo. No. Ukristo ni kuhangaika kutaka kujua Yesu anataka nini. Yesu anataka nini? Maana mimi kama Mkristo, kama mfuasi wa Kristo, ni lazima nihangaike kujua kitu cha kwanza. Yesu anataka nini? Anataka mimi nifanye nini? Tumefundishwa toka utoto jamani, tu duniani kusudi gani? Hujaja duniani kunywa pombe wewe. Hujaja duniani kuijaza tu nchi na eti umekuja duniani kuzaa na kuongezeka. No, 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 my dear friend. No. No. Lazima utafute, utafute. Yaani utafute mimi katika huu Kristo na huyu Kristo ninayemfuata huyu anataka nini? Lakini pia kitu kingine ninachokuja kukiona, shida hii kubwa yote tunayoipata yote hii, kabla ya watu watumishi wa Mungu, kabla ya kufundisha mafundisho ya neema, hebu mfunueni Roho Mtakatifu kwanza basi. At least watu wamjue Roho Mtakatifu. Kwa sababu watu wakimjua Roho Mtakatifu, wakiishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, haya mengine yote yanapunika yenyewe. Roho Mtakatifu anatupuni. Roho Mtakatifu anatupuni, anatubadilisha, anatufinyanga, anatusaidia. Rumi 8:26 anasema, kadhalika Roho naye hutuombea kwa Baba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani mimi nikijiangalia kwa mfano, mimi naweza nikaamka tu siku hiyo, sina raha kabisa. Yaani sina raha kabisa, sina raha kabisa. Yaani najua kabisa Roho anaugua, kuna kitu. Na kwa sababu sina ninachokijua, naanza kunena kwa lugha. Naingia kwenye maombi ya kunena kwa lugha. Tanena kwa lugha, nitanena kwa lugha, nitanena kwa lugha. Mpaka nitakapopata amani, natulia. Hapo najua tayari kuna kitu tayari kiko soft. Nitakaa kidogo, either nitapigiwa simu au nitapata message ya kuhusu jambo fulani. Nitasema, umeona? Yaani Roho Mtakatifu huwa anatualert. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu maisha ni matamu sana. Watu nje wanaweza kukuona ni wa kawaida. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, nataka nikuhakikishie ndugu yangu, wewe si wa kawaida. Unatisha ulimwengu wa roho mpaka wa mwili. Yaani unatisha ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa mwili. Si wa kawaida. Hakuna kitu kitakuja tu kwako. Hakuna maisha yatakuja tu hivi kwako. Hakuna jambo litakuja tu hivi kwako ukiwa una Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu hakai pachafu. Roho Mtakatifu hakai pachafu. Roho Mtakatifu hakai pachafu. Roho Mtakatifu ni mtulivu. Mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwezi kulichafua chafua hekalu lako tu afu ukasema Roho Mtakatifu hajakaa hapo. Sio Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu unayemzungumzia ujue. Sio Roho Mtakatifu ujue. Roho Mtakatifu unayemzungumzia. Laiti kanisa la siku za mwisho hizi lingefunuliwa Roho Mtakatifu, tukamjua huyu Roho Mtakatifu. Watu wengi hawatumjui Roho Mtakatifu. Nitakuja mimi na somo la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu atatusaidia. Nikimaliza tu hichi, sababu ndio tupo kwenye introduction. Tukimaliza hivi kipengele hiki, tunakuja kuanza kumfunua Roho Mtakatifu. Tutafunua neema ni nini. Roho Mtakatifu atatusaidia. Tutajifunza mambo mengi. Kwa wale ambao wako tayari kweli kwenda mbinguni. Kwa wale ambao kweli wameamua kumfuata Kristo. Kwa sababu kuna walioamua kumfuata Kristo, alafu kuna hao mabendera fuata upepo. Yo upepo ukienda hivi pa, ukienda huku pa, hata hangaiki, hataki kujua Yesu anataka nini, Yesu hataki nini, yeye amesikia, amefanya. No, no, no. Maisha hayako hivyo. Maisha hayako hivyo. Ulimwengu wa roho ni halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu hapa anatufundisha kwamba Kuua kwa mujibu wa Yesu, hukumu ambayo inampasa mtu yule aliyeua wakati wa Musa, ndio hukumu hiyo ambayo inampata mtu wa leo ambaye amemchukia tu ndugu yake. Kumchukia mtu unaweza kuona kama ni jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwanza mimi najiuliza, unaanzaje kumchukia mtu? Yaani unaanzaje kumchukia mtu kwa mfano? Mpaka mimi kuna kipindi niliwahi kuwauliza watu fulani. Mimi ni mtu mmoja mdadisi sana na ni mtu ninayependa kujifunza sana. Ingawa nakuaga nipo kama mjinga fulani hivi. Lakini huwa nafanya hivyo nikiwa na maana. Siku zote ukijifanya mjinga ndio unaelewa sana. Ukijifanya mjuaji hutaelewa mambo mengi. Kwanza watu wanaweza wakaogopa hata kukuambia mambo mengi wakijua, wakikuona unajua. Sasa ujifanye mjinga hujui ili ujifunze. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa naona kuna hali fulani hivi ya chuki sio ya kawaida. Chuki. Hivi unajua chuki, mtu anaweza ukamchukia mtu afu akajisikia kabisa kwamba huyu mtu ananichukia. Ikabidi niwaulize wale watu kwamba hivi, kwa sababu unajua kwenye kuchukia mimi huwa naangalia hivi, mtu kwa mfano akinichukia mimi huwa naanza kufanya utafiti. Mimi nimemkosea wapi? Najua mimi sijawahi kutana naye, sijawahi kumkosea na sijawahi kuwaza kumkosea. Okay, mimi sijamkosea, sijawahi waza kumkosea na wala sijawahi fikiria kumkosea. Na ukizingatia labda heshima yake ndani ya moyo wangu ni kubwa mno. Yaani nampenda mno. Lakini naanza kutafuta kwa nini ananichukia? Naanza kujiuliza, au aliwahi kukaa na mtu wangu yoyote wa karibu akamkosea, kwa hiyo ananilipizia? Umeona? Nikaona majibu yote sijapata. Ikabidi yani niwaulize. Hivi hivi niwaulize hivi hivi. Naombeni kuuliza hivi, inawezekana mtu akamchukia tu mtu bila kosa la aina yoyote? Inawezekana mtu akamchukia mtu bila kumkosea, bila kosa la aina yoyote? Nikajibiwa kwamba mbona inawezekana sana tu. Yaani mtu unaweza kukutana na, yaani unamchukia tu. Kuna mtu mwingine ukimwona tu unamchukia, alafu unaweza kukutana hata na mtu barabarani ukamchukia tu. Maana nikasema kumekucha. Nikasema kumekucha. Hapa Roho Mtakatifu hayupo, hajawahi kuwepo, wala hata harufu ya Roho Mtakatifu haipo. Unaanzaje kumchukia mtu by the way? Unaanzaje kumchukia mtu? Yaani hichi kitu mimi huwa najiuliza sana. Kukoseana kupo. Kukoseana kupo. Mtu mnaweza mkapishana, mkakoseana hapa, mkafanya hivi, lakini maisha mengine yakaendelea. Lakini unakuta mtu unaona kabisa ana chuki. Unajua kwa nini Yesu alisema kwamba amchukiaye ndugu yake ni muuaji? Angalia Kaini na Abel. Kaini na Abel. Haya mambo hayajaanza leo. Kaini na Abel. Maskini ya Mungu, Abeli wa watu anampenda kakake, hana shida, hajamkosea. Hawajagombana, hawajakwaruzana, hawajakosana. Yaani hata hajawahi kuwaza Abeli kumkosea Kaini. Tu alichokifanya Abeli yeye, amekuwa tu mwaminifu kwa Mungu wake, amemheshimu Mungu wake, amempa Mungu wake sadaka iliyo bora na Mungu akambariki. Oho, Kaini akamkasirikia ndugu yake. Kumkasirikia ndugu yake, akamwita ndugu yake, Abel ndugu yangu, nisindikize uwandani tukafanye hivi. Abel kwa sababu hana hila wala mawaa ndani ya moyo wake, anampenda ndugu yake na kumwamini kuwa ni ndugu yake. Wakaenda wote uwandani. Akifika kule Kaini asimuue Abel. Kwa sababu tu Mungu amembariki Abel, amemtakabali Abel, ameikubali sadaka ya Abel. Imagine. Na ndio maana mimi watu wasionijua, mimi ni mtu mmoja ambaye sipendi sana ukaribu sana na watu. Mungu tu ameniumba hivyo toka utoto wangu. Mtu asiyenijua anaweza kafikiri nina dharau, sijui nina hivi, sijui. No, siko hivyo. Yaani tumeumbwa kwa makusudi maalum, tunatunzwa na Mungu kwa makusudi maalum, tunapewa tabia na makusudi maalum. Niko hivyo. Lakini nikigundua mtu ananichukia, Bila sababu. Kwa sababu kama nimewahi kumkosea nitajua labda bado ana hasira ni kwa sababu nimemkosea hivi hivi. Lakini nikimgundua ananichukia bila sababu, huyu mtu anamkwepa kama ukoma. Namkwepa kama ukoma kwa sababu sijui alilolibeba ndani ya moyo wake. Ukiangalia mimi sijakutukana, sijakukosea na sijawahi waza kukukosea. Sijawahi fikiria kukukosea. Yaani sijawahi kabisa. Ninaishi salama, sina hila wala mawaa ndani ya moyo wangu. Alafu nakuja kukuta chuki kubwa. Nakumbuka Kaini na Abeli. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona nimekunyamazia na kupenda sana, sio kwamba nakuchukia, ila tu ninakukwepa kama ukoma, kwa sababu sijui uliyoyabeba. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui uliyoyabeba. Kwa hiyo sasa hayo uliyoyabeba bora ubaki nayo, yasinikute. Kwa sababu unanichukia, nimekosea nini by the way? Mimi nakupenda bure, nakupenda bure, tena toka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Lakini sasa kama unanichukia, hao watu wakanijibu kwamba unaweza ukamchukia tu mtu, tena mtu mwingine hata ukikutana naye tu barabarani unaweza ukamchukia tu. Hao watu wanashinda makanisani, wanasali sala ndefu. Ndio maana Yesu alikasirika. Yesu alikasirika, wale wenu Mafarisayo na walimu wanafiki, mnasali sala ndefu huko mfanye yale ambayo Mungu amewaagiza. Kweli unajua niliwatafakari. Nacheka kama mazuri. Lakini point ni nini? Nataka tujifunze, tuishi kama Yesu anavyotaka. Tuache usanii. Sala zako ndefu hizo hazitakufaidia kitu kama hauishi kama Yesu anavyotaka. Hata ungefanya nini? Yaani ukitoka nje ya neno, my dear friend, imekula kwako. Imekula kwako. Yaani neno ndo msingi wa maisha ya mwanadamu. Neno ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Neno ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Bila kujifunza hili neno, Yesu anataka nini, hatutakidhi vigezo na masharti. Kwa mujibu wa Yesu, ukimchukia tu mtu, we ni muuaji. Haya sasa, madhara ya uuaji unayajua. Ukimchukia tu mtu, we ni muuaji. Alafu kitu kingine, ngoja niwaambieni siri. Kwenye kumchukia mtu utateseka sana. Yaani utateseka kweli kweli. Kwa sababu ukimchukia mtu inatakiwa uwe unamwazia mabaya muda wote, amkute mabaya. Sasa ukikuta Mungu anambariki, oho! Ukikuta Mungu anazidi kumuinua, oho! Moyo unaendelea kupata tabu. Hebu achana na huo upumbavu. Huo ni upumbavu tu. Acha kuchukia watu. Acha kuchukia watu. Maisha lazima tukubali kwamba hatuwezi kuwa sawa mbele za Mungu, mbele za jamii, kimaisha kawaida tu, mbele za watu, kwenye chochote hatuwezi kufanana. Tusitende dhambi za kipumbavu pumbavu tu ambazo hazina kichwa wala miguu. Yaani hazina kichwa wala miguu. Unaanza tu kumchukia mtu from nowhere. Yaani for what purpose? Yani ukiangalia unatafuta tu mikosi mikosi, vinuksi nuksi ambavyo havina maana yani. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tupendane. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu, kuua sio lazima uchukue kisu muue mtu au uchukue rungu umpige nalo kichwani mtu adondoke afe. No. Kwa mujibu wa Yesu, kuua ni ukimchukia tu mtu umekwisha kuua, kumuua huyo mtu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja tuangalie na maandiko mengine chapchapu kidogo, afu tuendelee na amri nyingine. Ngoja nione okay, hiyo hiyo Yohana 5 niangalie mstari wa 38 mpaka 41, Yesu anasemaje? Okay, mstari wa 38 mpaka 41. Nitasoma katika jina la Yesu. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, Msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili, na mtu atakaye kukushtaki kwa kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia, na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili 1 nenda naye 2. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ni kwamba usishindane na mtu mwovu. Usishindane na mtu mwovu ili uweze kuwa salama. Usishindane na mtu mwovu, achana naye, mpotezee. Achana naye. Kuna watu ni wakorofi kama nilivyosema hapo. Mtu anaweza kukuchukia tu, anakuchukia tu. Yaani hujawahi kumkosea, hujawahi kuwaza kumkosea, huna hila wala mawaa ndani ya moyo wake juu ya huyo mtu. Unampenda toka ndani ya kilindi cha moyo wako, lakini yeye anakuchukia. Sasa mtu kama huyo unafanyaje ili uweze kwenda naye sawa? Nyamaza kimya, mkwepe kama ukoma, kaa naye mbali. Akiwa ana shida usiache kumsaidia, kwa sababu sharti wewe usimchukie baki. Yaani yeye anakuchukia, wewe umpende, lakini ukaribu sasa hiyo ni juu yako, kwa sababu inategemea kila mtu na nani. Ila nimekupa mfano wa Kaini na Abel, kwa sababu mtu kama anakuchukia tu from nowhere, hujui amebeba nini ndani ya moyo wake. Kwa hiyo cha msingi, yani akiwa ana jambo lake, akiwa ana shida, usiache kumsaidia. Chap kwa haraka umsaidie. Lakini unaweza ukatumia akili na hekima ya kibinadamu ya kumkwepa kama ukoma. Siwe naye karibu mtu anayekuchukia, kwa sababu kwanza anaweza akauchafua moyo wako, akakutia unajisi, kwa sababu anaweza akakuzushia maneno, anaweza akakusingizia vitu, anaweza akakuaibisha, akakudhalilisha, na watu wakamwamini, kwa sababu yeye anafanya purposely. Yaani anajua anachokifanya. Yeye anajua kabisa nafanya hiki kwa kusudi hili. Nataka watu wamchukie huyu mtu kama mimi ninavyomchukia. Nataka watu wamuone huyu mtu hafai kama mimi ninavyomuona hafai. Nataka watu wamuone huyu mtu takataka kama vile mimi ninavyomuona takataka. Alafu ukimuuliza sasa amefika kote huko kwa sababu gani? Huna ulilomkosea. Labda sijui, yawezekana labda kuna kitu umemzidi kidogo, sijui. Labda yani hivyo tukichukulia mfano wa Kaini na Abel. Kwa sababu Abel alikuwa ametoa sadaka zake nono, Mungu amemtakabali, basi Kaini akaona hasira na wivu, akamchukia ndugu yake mpaka akamuua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kuwa makini sana, vya kuwa makini sana. Watu kama hao, kama hivi unaishi nao kwa akili, kama Yesu alivyosema, usishindane na mtu mwovu, usishindane naye. Yaani usishindane na mtu mwovu kabisa. Wachana naye, mpende, mthamini, mjali, lakini moyoni mwako sio ile ya ana kwa ana, hujui amebeba nini ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Msishindane na mtu mwovu. Akupigia shavu la kulia, mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitoa kanzu yako, mwachie na juu pia. Yaani unachoweza kunya, hata kama umesikia mtu amekusingizia, nyamaza. Nyamaza tu, utoke madonda. Utoke madonda kwa sababu kuna watu bwana. Yaani anataka kukutia tu unajisi. Kwa ukijibu, ukianza kujibu, ukianza kusema uanze kutafuta kuongea kujibu, oho. Kati yeye moyoni mwake anasema nataka nimkomeshe huyu kama ninavyomchukia mimi, watu wote wamchukie, watu wote wamuone hafai, watu wote wamuone takataka. Yaani ameipanga hiyo ndani ya moyo wake. Sasa utamuweza vipi mtu kama huyo? Ni kwa kuushinda ubaya kwa wema. Basi usishindane na mtu mwovu. Nyamazie tu. We nyamaza, mbariki, muombe Mungu amsaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana sana. Mtu anaweza akajiuliza inawezekanaje? Inawezekana sana. My dear friend, inawezekana sana. Yaani katika hii dunia lazima ujifunze kujifanya mjinga. Ujifunze kujifanya mjinga. Sio kila ukisikia mtu amekutukana lazima na wewe umtukane. Nyamaza. Nyamaza tu. Na kwa kunyamaza kwako labda ipo siku anaweza akaelewa kwamba kumbe nilichokifanya nimekosea. Na anaweza asielewe haraka. Wewe mwache tu. Ipo siku ataelewa. Hii ni dunia. Kila kosa huwa lina gharama yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea tena, niko na Marko 10:17 hadi 19.
Marko 10:17, 19. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuto kushindana na mtu mwovu aisee. Hey, utapata taabu ya bure. 17, 19, neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja ndiye Mungu. Mstari wa 19, wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu babako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo hizi amri hazikwepeki, hazikwepeki. Hakuna kisingizio cha neema. Mwenye neema amesema tuzishike hizi amri ili tuweze. Amemwambia hapa, akamwambia, akampigia magoti, akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja ndiye Mungu. Mstari wa 19, wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu babako na mama yako, waheshimu babako na mama yako. Sasa hapa swali langu mimi ni moja. Ingalikuwa ufalme wa Mungu tunaurithi tu, ishi unavyotaka, Yesu angemwambia, mbona haina shida, we niamini tu mimi, ukiniamini tu mimi, yani we ishi unavyotaka, ishi unavyotaka, tukutane mbinguni. Si ndio watu wa neema wanavyosema kwamba we muamini Yesu alafu ishi unavyotaka, fanya mabaya yote unayotaka wewe, alafu tukutane mbinguni. Sio mbingu ya Yesu, labda mbingu ya babako mzazi, mbingu ya babako mzazi. Kama unamheshimu babako mzazi, kama unamwogopa babako mzazi, kama unafuata kanuni na sheria na taratibu za babako mzazi ambaye ni mavumbi na mavumbini anarudi, halafu unamdharau huyu Mungu, unataka uishi unavyotaka, unataka kufanya unayoyataka, halafu uende kwenye mbingu yake. Na mimi tunapoongea habari za kuishi ufalme wa Mungu, sio mpaka ufe uende mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa hapa duniani cha moto utakiona. Ishi vibaya, ishi vibaya. Hapa ninavyoongea hivi, watu wengi tu wananielewa ninachokiongea, hata kama wakijifanya waelewi. Nianze na wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji. Ni watumwa, ni watumwa, ni watumwa, na ni watumwa kweli kweli, ni watumwa kweli kweli. Kila siku ni makafara. Anakaa anakosa raha, hana furaha, hana amani. Akikaa, imebaki siku mbili, inabidi utoe kafara. Wa kumtoa hayupo, wa kumtoa hayupo. Ni watumwa kweli kweli. Dhambi ni utumwa. Mpe Yesu maisha. Kama umechoka huko, njoo kwa Yesu huku upate pumziko. Yesu ndio pumziko la kweli. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haijalishi una mizigo ya aina gani, my dear friend. Haijalishi. Usife peke yako huko. Mateso yanakupata huko na unagugumia tu, unagugumia tu. Hakuna kugugumia, njoo kwa Yesu upumue. Njoo kwa Yesu upumue. Mzigo wa dhambi unaopata mateso toka hapa duniani na mwisho ukifa ni motoni. Nikwambie. Wewe uniambie kwamba wewe ni mlevi cha pombe, unashinda kwenye pombe huko zaidi. Kwanza tayari umeshakuwa ni mtumwa. Umeshakuwa ni mtumwa. Ndio watu wanakuambia mtu amekuwa addicted, uko unafikiri ni nini? Ndio utumwa. Ni utumwa. Unakuwa umekabwa koo, huwezi kupumua, lazima ukalewe kwanza. Ndio akili kidogo inaanza kurudi. Ni utumwa. Kija kwa Yesu anakuweka huru na unakuwa huru kweli kweli. Ukiwa mzinzi ni utumwa, huwezi kukaa mpaka uende ukajidhalilishe huko. Imagine, yani kila kitu ni tabu, ni tabu, ni mateso. Yaani ukiishi kwa kuyavunja haya maagizo ya Yesu ni utumwa. Yaani unapata mateso wewe mwenyewe kuanzia hapa duniani. Hapa duniani unapata mateso.
Mimi nakwambia hakuna raha kwenye dhambi. Hakuna raha kwenye dhambi. Hakuna raha kwenye dhambi. Watu wanajidanganya tu. Na hata wenyewe wanajua kabisa ndani ya mioyo yao. Watu wanajua, sema wanaogopa tu, hawezi kusema. Lakini sisi tunakwambia ukweli kwamba Yesu anaweza kukupumzisha. Ukija kwa Yesu huku una relax. Ukija kwa Yesu huku una enjoy maisha. Yaani ukilala unalala kama mtoto mchanga. Yaani una enjoy maisha, unaburudika. Hata ungekuwa una pesa ndogo hiyo inakutosha. Kwa Yesu pesa ndogo inatosha. Nikwambie sasa. Lakini kwenye huo utumwa kuna vitu tunaviona. Tunaona watu jinsi wanavyoteseka. Tunaona watu wanavyoteseka, tunawahurumia. Tunawahurumia. Yaani na yeye mwenyewe anakiri kabisa kwamba lakini kwa kweli haya ni mateso. Na ubovu wa kwa shetani au ubovu wa kwenye dhambi, kuionja ile dhambi ndo raha ya mwanzoni unavyoanza. Ukishaingia amekukaba koo hivi, hey, kutoka kwake ni kazi ipo mpaka Yesu aingilie kati. Sasa Yesu amemwaga damu. Yesu amekufa msalabani, amelipa kila kitu. Wewe ni kuamua tu kumwambia Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Basi Yesu nisaidie. Yesu, nimeamua kabisa toka ndani ya kilindi cha moyo wangu, sitaki hivi, nisaidie. Yesu anaingilia kati na kusaidia ndugu yangu. Kwani uendelee kuteseka? Kwani uendelee kuteseka? Bwana Yesu apewe sifa. Afu dhambi inazalilisha bwana. Nikwambie tu ukweli. Hey. Hey. Inadhalilisha, inaaibisha, inafedhehesha. Tuendelee. Ngoja nisome Luka 18, 18 hadi 22. Dhambi ni kitu kimoja kibaya sana aisee. Unaweza kumkuta mtu na heshima zake, lakini ukiangalia watu wanavyoanza kumsema vibaya na kumdharau kulingana na matendo mabaya alionayo, mpaka unajisikia uchungu sana. Unajisikia uchungu sana. Ukiangalia hadhi ya huyo mtu na mambo ambayo watu wanamsema kwayo, hizo tabia ambazo wanazifanya, I say, ni uchungu sana, I say, ni uchungu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Ngoja niende Yohana 1:3, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Nimeona Luka 18, 18 22 ni sawa na hiyo Marko 17. Ni maandiko yale yale ya kuzijua amri. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, nitasoma katika jina la Yesu. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Na ni hakika wowote unaowaona wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuloga watu ni kwa ajili tu ya kuwachukia watu. Analoga mtu, anafanya watoto wa mtu wanakuwa mataila mazezeta, anafanya mtu anamfunga kabisa asije akapata kazi, asije akafanikiwa, asije akaendelea, asije akapata chochote. Yaani magonjwa, dhiki, matabu yampate huyo mtu kwa sababu tu anamchukia. Huwezi kumfanyia mabaya hayo mtu unayempenda. Ndio maana nasema mimi binafsi, mtu nikiona ana chuki kali dhidi yangu, namkwepa huyo mtu sana kama ukoma, kwa sababu najua mimi hawezi kuniloga, mimi ni unlogable, untouchable, unshakable, unstoppable. Hawezi kunizuia chochote, hawezi kuzuia lolote la kuhusu mimi, sababu mimi nimezaliwa kwa kusudi maalum. Bwana Yesu apewe sifa. Najua hawezi kunifanya chochote, lakini anaweza akanipunguzia CV yangu. Anaweza akanipunguzia CV. Yaani vile ambavyo akinifanyia mabaya nikamjibu vile nitakavyomjibu mimi, atakuwa amenipunguzia CV, amenipunguzia hadhi yangu. Sasa nikinyamaza nakuwa nimeipandisha hadhi yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Nikimuavoid maana yake sitasikia anasema nini na sitakuwa na la kumjibu. Kwa hakutakuwa na ukaribu, yani hakutakuwa na mawasiliano, hakutakuwa na ukaribu, hakutakuwa na chochote. Kwa hapo nitakuwa nimeufunga mlango. Biblia inasema moto ukiwashwa, moto ukiwashwa, narudia tena, moto ukiwashwa, ukichochea kuni unazidi kuwaka. Lakini moto ukiwashwa, usipochochewa kuni unazima. Kwamba nyamaza, hata kama umeona umeonewa, hata kama umeona umefanywa hivi, mtu anakuchukia bure, amekuwazia mabaya, anakunenea mabaya, anakufanyia mabaya. Calm down. Nyamaza. Ukinyamaza moto unazima piu, alafu mpaka watu wanasahau. Bwana Yesu apewe sifa. Amen, amen, amen. Naomba niingie kwenye amri nyingine. Naomba niingie kwenye amri nyingine chap chap. Nataka zote tuzimalize leo. Hizi zilizokuwa zimebaki chache. Tunaingia kwenye usiibe. Usiibe. Hiyo ni usiibe. Imebaki hivyo hivyo, usiibe. Bwana Yesu apewe sifa. Usiibe. Usichukue kitu ambacho si cha kwako. Lakini usisahau, kwa mujibu wa Yesu, dhambi moyoni. Ukitaka kuiba afu ukiwa hujapata chance ya kukiiba kile kitu, ujue ulishaiba. Hapo tu. Yaani kwa mujibu wa Yesu, sisi tuko ulimwengu wa roho, hatuko ulimwengu wa mwili. Sisi hatupo kwa kitendo mpaka utende. Kile ulichokifikiria kwenye akili yako, kwenye moyo wako, ndicho ulichokitenda, hata kama hujakitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa acha upuuzi. Yaani vitu ni vya kipuuzi tu hivi. Yaani hapo uzuri haya maisha bwana, mimi ninachofurahia kitu kimoja. Ukiishi kwa kufuata neno, yaani unaishi maisha ya amani sana, maisha ya raha sana. Utaaminika, utaheshimika, utakuwa ni mtu ambaye unaweza kuishi popote, unaweza kuishi na yoyote. Imagine watu watakuajiri, wewe sio mwizi. Nani ataajiri mwizi? Utafukuzwa. Kwa hiyo magumu utaanza kuyapatia hapa. Umepata kazi maskini, unalipwa kamshahara kazuri ili upate, umeanza na kaujenzi kako pale nani, umefanya nani, umeibia kampuni mara pa umeachishwa kazi. Na watu wanasikia huyu aliiba wa kuajiri. Madhara ya kosa unaanza kuyaona hapa duniani mara 100, halafu motoni usipotubu. Haya, usiibe. Usiibe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa faida yako na kwa faida ya familia yako, ili uaminike, watu wa kuajiri kazini, utulie kazini, upate mshahara, utunze familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo imebaki hivyo hivyo, usiibe. Yaani usiibe. Kwa kifupi, chana nayo. Kwanza saa hizi ukiiba wakikukamata wanakuchoma moto. Imagine umeshakufa katika yani madhara ya kosa, mimi nasema madhara ya kosa sio mpaka ufe. Hapa hapa duniani unayapata. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza unakosa heshima. Heshima yako yote inaisha. Wewe piga hesabu kwa mfano, hebu tuashumu tu wewe dada au mama ambaye wewe unajirahisi, unatembea tembea tu na watu. Kila ukipita, yule mimi nishapita naye yule. Yule mimi nishapita naye yule. Yule, hiyo mbona maharage ya Mbeya yule. Imagine. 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 Unajidhalilisha mwenyewe, yani kwenye makosa unajidhalilisha mwenyewe. Unajidhalilisha mwenyewe. Nimemsikia mtumishi mmoja akitukashifu kabisa kwenye mtandao kwamba yani saa hizi walokole anakwambia, yani hakuna watu wazinzi kama walokole. Nikamsikiliza, nikaumia tu ndani ya moyo wangu. Nikasema umeona watu wanaanza na kutuchafua huko nje. Wokovu haukuwa hivyo. Kwa sababu watu wakisingizia tu cha neema, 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 neema. Neema, mwenye neema amesemaje? Amesema usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usifanye hivi. Mbona huyo si ndo mwenye neema mwenyewe, mmiliki wa hiyo neema? Sasa nani mkuu kuliko Yesu? Yesu ndo aliyekufa msalabani. Yesu ndo mwenye mbingu. Yesu ndo ambaye ameteseka na kukupa wewe hiyo neema. Nani aliyekuambia kwamba wewe ufanye unachokitaka tu? Nitakuja na somo la neema kwa jina la Yesu. Nitakuja na somo la neema kwa jina la Yesu. Watu wasipende kuchezea chezea tu wokovu hivi. Watu wasipende kumchezea chezea tu Yesu, wanamshikashika tu sharubu kwa watu afikiri mjomba wao, babu yao.
No. Ifike mahali kama unaweza kumheshimu babako ambaye ni mavumbi na mavumbini anarudi, unafuata sheria na taratibu zake. Akikwambia nyumbani unarudi saa 12, unarudi saa 12. Kwa nini kwa Yesu unakuwa sio mtii? Yaani watu wanamuona Yesu kama utafikiri mjomba, kama utafikiri shangazi, ulikuwa mshikashika, sio binamu yako huyu. Lazima ufate kanuni na taratibu. Kama unataka kuwa Mkristo, usituchafue. Usituchafue. Ndio maana tumekuja kusema wazi kwamba Mkristo ni mtu ambaye ni mfuasi wa Kristo, anayeishi kama Kristo anavyotaka. Full stop. Anza kutuletea hadithi zako za ajabu ajabu hapa. Eti neema, neema, neema. Huyo Kristo sasa ndio mwenye neema mwenyewe. Haya, nani mwingine aliyeleta hiyo neema? Neema imetoka wapi sasa? Nani mmiliki wa hiyo neema? Si ndio huyo anayetuambia tusiyafanye haya? Yaani wanashindwa kuelewa. Yaani wanashindwa kuelewa kwa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Mfika mahali tunakuwa wakali kwa sababu mambo mengine yanatutia kichefuchefu. Yanatutia kichefuchefu. Kwa sababu mwisho wa siku sasa inakuwa inashindwa kueleweka mpagani yupi, mlokole yupi. Sasa inatoa kabisa maana halisi ya wokovu. Inatoa kabisa sasa huyu mtu wa nje atakujaje huku ndani? Atamwaminije Kristo sasa? Ataona mbona watu wenyewe ndio, kama vile nilivyokupa mfano huyo mlevi. Ataenda kumhubiria mlevi mwenzie kwamba waende aje kwa Yesu alafu waendelee kuwa walevi. Ni vitu ambavyo haviingia akilini. Lakini yote ukiangalia ni upumbavu tu. Ni upumbavu tu. Ni upumbavu tu. Ni upumbavu tu. Hakuna faida kwenye haya yote. Yote niliyoyasema, yote haya hayana faida. Yote haya hayana faida. Hayana faida. Unajidhalilisha tu wewe mwenyewe. Baba mtu mzima unakuacha pombe, una ukileo, unalopoka maneno ya ajabu, unafanya matendo ya ajabu mpaka unajikojolea. Imagine. Alafu ni upumbavu tu. Ni upumbavu tu. Ni upumbavu tu. Hakuna la maana yani unalolipata yani kwa kifupi. Yaani kwenye dhambi hakuna faida wala hakuna la maana ambalo unalipata. Mimi nakwambia unajidhalilisha tu mwenyewe. Yaani mwenyewe ndio unayejibebesha mizigo, unakuwa mtumwa mwenyewe. Mwenyewe ndio unayekuwa mtumwa, unajibebesha hiyo mizigo mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na amri nyingine. Usishuhudie uongo. Hii nitaiunganisha na usidanganye kwa sababu zote ni kitu kimoja. Nitaanza na Yohana 3:5 hadi 8. Yakobo 3:5 hadi 8. Sorry. Vitu vingine vinatia kichefuchefu sana kwa kweli. Yaani vinatia kichefuchefu. Watu hawafikiri kwanza kabla ya kutenda. Madhara ya kosa unayavuna wewe na utayavuna na utayavuna. Kila kosa unalolifanya lina madhara yake, utayavuna. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo 3:5 hadi 8. Amri hizi mbili nimeziunganisha, usishuhudie uongo na usidanganye. Sababu ni hiyo, ni kama zinaelekeana tu, kusema uongo na kumshuhudia mtu uongo. Kwa kuokoa muda naweka pamoja. Yakobo 3:5-8. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Ulimi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Acha kabisa kuwa mwongo. Unaweza ukaua watu. Unaweza ukaua watu. Ngoja nisome Yakobo 1:26-27. Yakobo hiyo hiyo 1:26 mpaka 27. Nitasoma katika jina la Yesu. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi sio nataka mbele za Mungu Baba ni hii. Okay, hiyo tufanye 26. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Bwana Yesu apewe sifa. Uongo.
Watu wanachukulia uongo kama ni kitu, kama ni sehemu tu ya maisha. Mimi unajua najiuliza mambo mengi sana. Mambo mengi sana mimi najiuliza. Mimi ni mtu mmoja ambaye nakaaga hivi kama mjinga fulani. Lakini najiuliza kwamba hivi ni nini yani? Uongo. Mtu anaona kama kusema uongo ni sehemu ya maisha. Yaani hata kwa kitu ambacho yaani sijui hata nisemeje. Anadanganya tu. Mbaya zaidi, kuna watu ni waongo chini ya jua hili jamani. Mtu anakaa, anawaza, anatunga jambo. Yaani hata wewe unayekuja kusingiziwa, amesema usimshuhudie jirani yako uongo. Anayekuja unakuja kuambiwa kwamba umesema hivi au umefanya hivi. Wewe mwenyewe unakaa unasema, da, huyu jamaa kweli expert. Huyu jamaa kweli kiboko. Ameweza kutunga jambo kama hili. Lakini nataka leo niwaambie kitu kweli. Hakuna dhambi ina madhara makubwa sana kama dhambi ya uongo. Uongo unaonekana kama ni kitu cha kawaida, lakini ni dhambi yenye madhara makubwa mno kwenye maisha ya mwanadamu sana. Kumsingizia mtu, kusema mtu amefanya kitu fulani wakati hajakifanya kile kitu ni kosa moja kubwa sana. Uongo. Uongo ni kosa moja baya, lina madhara kubwa sana kwenye jamii. Umekaa umetulia, mbaba wa watu maskini amesoma kwa tabu, familia yake imemsomesha kwa tabu, amepata kazi, ana familia, hiyo kazi sababu ameisotea, ana familia, ana watoto, familia inamwangalia, ana wazazi wake wanamwangalia, ni mwanaume ambaye labda ni responsible man, anafanya kazi yake. Umetoka huko ulikotoka, umekuja kumsingizia kwamba huyu bwana ameiba. Umemsingizia, umeweka na mashahidi, wamekuja kuushuhudia huo uongo, wamekuja kuhakikisha kwamba kweli huyu mtu amekosea, huyu mtu anakamatwa, huyu mtu anafungwa jela. Ameacha watoto, ameacha mke, ameacha wazazi ambao ndo wanamtazama, walimwangalia kama mboni ya jicho. Natoka ndani ya kilindi cha moyo wake, hajafanya na hajawahi kufanya. Madhara ya uongo. Mtoto mmoja labda yuko shule anasoma. Huyo mtoto wewe humjui kwamba labda anasaidiwa tu na watu baki, labda hata hasomeshwi na wazazi wake. Anatoka mtu anakuja kumsingizia huyu mtoto kwamba amekosea, amefanya jambo ambalo anatakiwa kufukuzwa hiyo shule. Analipiwa ada na watu baki, sio wazazi wake, anasaidiwa. Mnamsingizia singizio kubwa mpaka kweli anaweza akafukuzwa shule. Anafukuzwa shule huyo mtoto akiwa na maumivu makali ndani ya moyo wake. Hajafanya, hajawahi kuwaza kufanya hilo kosa. Anaumia moyo, anajiuliza naenda kusaidiwa na nani tena? Atukuzwe Mungu, Mungu ambaye ni Mungu wa rehema, Mungu anayejuaga kutunza watu wake. Labda atapata mtu mwingine wa kumsaidia. Sasa imagine sasa ndo amefukuzwa hiyo shule, alafu hana mtu mwingine wa kumlipia hiyo ada. Maisha yake yameishia hapo. Uongo. Umekaa tu chini, umewaza tu, umetafakari tu, umemsingizia mtu, umeharibu maisha yake mazima. Tuashumu huyu mtu anamjua Mungu.
Hasa huyu mtoto kama anakuwa hamjui Mungu, hana hofu ya Mungu, ameona pale sasa maisha yake yamefika mwisho, anaamua kuchukua labda sumu na kunywa na kufa. Umeua kwa ulimi tu, uongo tu, uongo. Inauma sana, inauma sana. Umetoka huko unamchukia tu mtu kwa sababu zako wewe ambazo unazo wewe ndani ya moyo wako. Labda ni wivu, hutaki tu huyu mtu afanikiwe, hutaki tu huyu mtu aendelee. Unamsingizia maneno makali, maneno makali, unamwaibisha kwenye jamii, unamdhalilisha kabisa kabisa, unamvua nguo, unamwacha uchi mbele za watu. Uongo, uongo, uongo ni dhambi moja, ni kosa ambalo lina madhara makubwa sana kwenye jamii, lina madhara makubwa sana kwenye jamii, kwa sababu machozi ya hawa watu yataharibu kabisa maisha yako kokote utakakokuwa wewe na kizazi chako mpaka milele. Machozi, machozi ni acid player. Machozi ni acid player. Machozi ya mwenye haki ni acid player. Machozi wa hayapotei bure. Machozi yanahifadhiwa na Mungu. Machozi yanalipwa na Mungu. Uongo, acha kabisa, acha kujizoeza kwa mwongo, achana. Mbona ni upumbavu tu. Okay, umemsingizia mtu amefukuzwa shule, umefaidika nini? Umefaidika nini? Kwa sababu ana maisha yake, una maisha yako. Kama ni kwa sababu labda ya wivu, kama Mungu amembariki huyu mtu, ni amembariki tu. Yaani hakuna anayeweza kuondoa baraka ya Mungu. Hebu imagine familia za watu ngapi leo zimeharibika. Uongo, uongo, uongo. Familia za watu ngapi leo zimeharibika? Yaani mtu anatunga uongo, mtu anatengeneza mazingira ya uongo, mtu analala anaamka tu, fulani amenibaka, fulani amenibaka, anaenda kushtaki. Unajiuliza, mtu ana mapepo huyu? Ana mapepo? Lakini definitely hayo ni mapepo. Ameenda kushtaki, nguvu nyuma ipo inayomsapoti huyu uongo. Tena si ajabu ametumwa, sema hivi, amesema hivyo, wanasapoti huyo mtoto. Kwa mfano kama ni mtoto, yule baba wa watu maskini ana familia, anachukuliwa, anaenda anafungwa, kwa sababu sheria itabaki kuwa sheria. Wataangalia vigezo na mashahidi, wataona kweli amekosea, lakini kumbe waliopatikana ni mashahidi wote wa uongo. Uongo, uongo. Watu na maumivu ndani ya mioyo yao kwa sababu ya watu waongo. Mtu mwongo ni mtu mmoja mbaya sana kwenye maisha, ni zaidi ya joka, kwa sababu usoni anakuchekea, moyoni anakulalua. Mungu. Imagine, yaani uongo saizi umekuwa ni sehemu kabisa ya maisha. Mkaka anaenda kwa mdada, anamwambia nataka nikuoe, anamwahidi kabisa kwamba anataka kumuoa, Mdada wa watu wanakuja watu, anawasema hapana, mimi tayari nina mchumba wangu anataka kunioa. Wanakuja watu tena wa maana kuliko hata huyu, lakini mdada wa watu maskini ameamini 100%. Hey, anakuja kushangaa amekaa na ile wala lile, anaambiwa fulani anachumbia. Mpaka watu wanaweza wakazimia. Sasa mtu usingemwambiaga tu, kwa nini unakuwa muongo? Unafaidika nini kwenye kulalua mioyo ya watu? Unafaidika nini kwenye kuumiza watu kwa uongo? Mtu anakuja anakuambia tufanye project fulani. Unaamini, unajua ni project. Unaweka hela, kumbe muongo, anataka kukutapeli hela. I say, hii dunia ndio hivyo. Tusipoishi kama Yesu alivyoagiza, tutapata madhara makubwa sana kwenye haya maisha. Kwa sababu nakuhakikishia kila kosa lina gharama yake. Sasa angalia, umemwahidi dada wa watu kumuoa. Hatujakataa, unaweza ukawa umewaza kubadilisha kabisa mawazo. Mwambie basi ili awe kisaikolojia amejiandaa kwamba hili swala halipo, akija mwingine jimbo liko wazi. Mdada wa watu amekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, anakusubiria wewe, anakusubiria wewe ambaye huna kitu. Wanakuja wenye vitu kwa moyo wake wa upendo na wa dhati usiokuwa na hila, anakusubiria wewe. Halafu mwisho wa siku umepata hako ka 200 uliko kapata, ambako ndio ulikuwa unamwambia unasubiria upate yako kahela ili uweze kulipa posa mahali na mengineo, maisha yaendelee. Umekuja kumuona huyu hafai, umeenda kuchumbia mwingine, umempotezea miaka yote, umri wake haujaganda, umesimama unaendelea, maisha yana. Halafu unataka uende ukaoe huyo mke mpya, huyo msichana mpya huyo, uende huko ukabarikiwe, ukapate watoto, ukazae, ukafanikiwe, biashara ikaendelee, watoto wakashamili. Hivi unajua watu nyinyi, mbona mnatafuta mashida ambayo hayapo? Ni kutafuta mashida ambayo hayapo. Yaani ukiwa una hila, unayalipa magumu hapa hapa duniani kwanza. Mimi nakwambia, hii ni kanuni tu ya ulimwengu wa roho. Ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Mimi nakwambia huwezi kutoka salama hapo. Ndio unakuja wale kesi ana miaka mingapi toka ameoa hajawahi kuzaa. Machozi. Acid prayer. Mtu kila siku analia, analitaja jina lako mbele za Mungu. Ni kweli umeona unaweza kufanya lolote kwa sababu huyu mtu hana cha kukufanya. Ni kweli kabisa hana cha kukufanya. Ndio maana umeamua kumuonea, ndio maana umeamua kumsingizia, ndio maana umeamua kumwaibisha, ndio maana umeamua kumtukanisha, ndio maana umeamua kumdanganya tu, ukamwacha, ukamdampo hapo, ukamfanyia vyovyote vile. Ni kweli unaweza, yani hana cha kukufanya, yeye ni mnyonge. Lakini usisahau, usisahau yuko Mungu bouncer, mwenye mamlaka na maisha ya kila mwanadamu. Alafu watu hawaelewi, maisha ni kanuni, maisha ni kanuni. Mungu amejaa huruma, ni kweli. Mungu amejaa fadhili, ni kweli. Mungu amejaa wema, ni kweli. Mungu si mwepesi wa hasira, ni kweli. Lakini kanuni ya ulimwengu wa roho ukiikiuka, yatakayokupata mpaka huyu Mungu aje mwenye huruma aje kuintervene hapa, wewe umeshapata cha kukupata. Watu wanakaga wanafikiriaga Mungu anatoka kwa anapiga mtu. So Mungu bwana, hii ni kanuni. Ulimwengu wa roho ndio uko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niwape mfano mdogo.
Watu wanajisahau, wanafanya mabaya kwa sababu wanaona Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo, Mungu ni mwenye fadhili, atanihurumia tu, nikilia atanisamehe tu. Ni kweli Mungu anakusamehe tu. Tena Mungu ameshakusamehe hata kabla hujakosea. Hicho kitu ndo watu wengi hawajui. Mungu ameshakusamehe hata kabla hujakosea. Lakini shida ni kanuni. Nikupe mfano. Mfano, umekutana na mtoto wa rais barabarani. Ukamkosea mtoto wa rais barabarani. Wakati umemkosea mtoto wa rais barabarani, rais yuko nyumbani. Rais ni mpole, ni mtu wa watu, hana shida, amejaa huruma, hawezi kukufanya chochote, yani si mmoja tu, yani yeye ameshasema mwachilieni tu, mwachilieni tu, mwachilieni. Sasa mtoto wa rais ana ulinzi, ana mabodyguard. Wewe umejichanganya huko barabarani, umeenda kuleta ukorofi kwa mtoto wa rais. Ile mtoto wa rais kabla hajanyanyua mdomo kusema kitu, mabodyguard wameshakuja, wamekupa kichapo kweli kweli, wamekuburuza kweli kweli, wamekufanyia vya kukufanyia kweli kweli, yani kama cha kukipata cha moto umekipata kweli kweli. Alafu baadaye sasa ndo anatokea mtu, ngoja nimpigie rais aje aingilie kati amwachilie huyu. Anapiga simu kwa rais, rais sasa, okay, haina shida, mwachilieni, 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 mwachilieni. Cha moto shakiona. Mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio na asikie. Mungu hawezi kuacha enzi yake na utukufu wake mbinguni aje kumpiga mtu. Mungu hawezi kuacha mamlaka yake na nani yake aje kumpa mtu mateso. Sio kazi ya Mungu. Yesu mwenyewe anasema sikuja kuhukumu ulimwengu bali kuokoa ulimwengu. Lakini ulimwengu wa roho ni kanuni. Ni kanuni. Kuna vitu lazima uvifanye. Usipofanya hivyo utashughulikiwa. Sio na huyo Yesu wala sio na, kuna mabaunsa yapo kwa ajili ya kuwalinda watu. Mpaka aje Yesu aingilie kati na rehema zake kukusaidia wewe cha moto ushakiona. Mimi nakwambia. Watu hawaelewi. Ndio mwisho wa siku watu wanaanza kufunga na kuomba, we mwaka wa kwanza hana mtoto kwenye ndoa, mwaka wa pili, mpaka mwaka wa 10, mpaka mwaka wa 15 ndio Mungu anakuja kuachilia neema yake hapo sasa. Ndio unakuta katoto kamoja kametokea pa, katoto kenyewe sasa kataila. Nini? Maombi ya watu, machozi ya asidi, maombi ya asidi. Machozi ni asidi. Ni asidi. Hiyo asidi unavyoijua wewe, asidi inavyofanya kazi kwenye maisha ya mwanadamu ya kawaida ya nyama. Chukua asidi nyunyizie kwenye nguo, inavyochanika ile nguo ghafla. Ndio maombi ya machozi kwa mtu, kwa sababu mpaka mtu anatoka machozi, maana yake yale maombi yametoka kwenye kilindi cha moyo. Maombi yanayotoka kwenye kilindi cha moyo huwa yanajibiwa instantly. Yana nguvu kuliko nguvu zote. Maombi yanayotoka kwenye kilindi cha moyo. Ndio maana ya asidi, maombi ya asidi. Mtu hawezi kukaa tu hivyo awe hana maombi hajatoka kwenye kilindi anaanza analia tu. No, no, no. Ukiona mtu amelia, manake kile kitu kimetoka kwenye kilindi cha moyo. Hayo na ndio maombi yanayojibiwa papo kwa papo. Sasa wewe kaa unasingizia watu, kaa unalopoka lopoka tu, ufungi mdomo wako, kaa unaongea ongea tu hivi, unaharibu maisha ya watu, unaharibu heshima za watu, watu mpaka wanakufa, watu mpaka wanaharibu ndoa zao, wanavunja mawasiliano yao, wanafanya hivi, wanafanya hivi kwa sababu ya ulimi. Ulimi. Ndio maana mimi siamini mtu. Mimi simwamini mtu. Uje kuniambia fulani amefanya, ulikuwepo hapo kwa anafanya. Nikuulize. Mimi sitaki makundi. Mimi ndio formula yangu ya maisha. Mimi sitaki makundi. Mimi sitaki watu wengi sana kwenye maisha yangu karibu. Yaani hivyo. Niko hivyo. Mimi sitaki hadithi nyingi. Mimi sitaki mambo mengi. Kwa sababu watu bwana, ye. Saa hizi kwa mfano, watu wanasema hata makanisani, makanisa ya walokole wa mama ni wambea kweli kweli. Sikatai, sikubali. Sijui. Kwa sababu mimi najua kanisani mtu unatakiwa uende kuabudu. Habari ya kanisani ukianza kwenda kutafuta marafiki, ndo hapo mtaanza mama fulani yule siku hizi hali imekuwa ngumu, ameishiwa hela, amefanya hivi.
Maana Ukristo ni nini? Msaidie. So ukija kuniambia mimi sasa mimi nifanye nini yani? Kama unaniambia kwa lengo la kwamba nimsaidie, it's okay, it's fine. Lakini habari, yaani ndio maana mimi sitaki kufungua milango ambayo haina sababu. Sio kwamba anajiona, sio kwamba anajifanyaje. Yaani ni kwa sababu ya kuavoid. Mimi makanisa yote niliwahi kuabudu hapa chini ya jua, hapa duniani, makanisa yote niliwahi kuabudu, hakuna mtu anayeweza kuniambia kwamba kuna mtu aliyekuwa karibu yangu. Hayupo. Mimi kanisani nikienda naenda kwa kazi hii moja, kumwabudu Mungu. Nimemaliza hapo, sina mjadala na watu, naondoka zangu. Kama kuna kitu kikundi kidogo kama na huwa nakwepa sana hata vikundi, nakwepaga sana hata vikundi. Kwa sababu ya mambo kama haya. Mwisho wa siku watu mnaweza kudhalilishana. Kudhalilishana, huko ni kudhalilishana. Watu nafika mahali saa hizi, watu wanakuambia kabisa, hey, mama fulani ule fulani umemwambia hiki, oh, mtaa mzima watajua. Hiyo sio sifa my dear friend. Hiyo ni aibu kwamba wewe ni mlopokaji. Wanakuambia mama fulani friji aligandishi, ni aibu. Ni aibu. Funga mdomo. Funga mdomo ufanye mambo yako. Ndio maana mimi nawapenda sana watu wa nje ya nchi. Watu wa nje ya nchi, wewe tembea hata kama umegeuza nguo, hujavaa nguo, hakuna anayehangaika na wewe bwana. Wewe utajua mwenyewe, wewe ulipotoka nyumbani kwako utajua mwenyewe. Siku moja jirani yangu mmoja alikuwa ni Mkenya. Tulikuwa Uturuki. Ameenda zake kazini, anarudi. Ikabidi aje aniambie, mwenzangu leo nimekuja nimeshangaa. Ehe. Hivi unajua mimi nimeenda kazini nimegeuza nguo. Hakuna hata mmoja aliyeniambia kama nimegeuza nguo. Mpaka saizi narudi hivi najiangalia kwenye kioo naona nimegeuza nguo. Akaniambia inga alikuwa Afrika. Yaani ile unatoka mlangoni mtu ameshakuita pale pale, njoo njoo kidogo. Hivi umeangalia nguo umegeuza, kaionaje? Kaionaje? Watu hawajui kupata mambo yao. Yaani watu ni busy tu kuhangaika na mambo ya watu. Hii ndio inakupelekea sasa mpaka unafanya mambo ambayo hayafai. Ulimi achana nayo. Ni mambo ya kipumbavu tu hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tubadilike. Tuwe watu tunaojitambua. Tujue nini tunafanya. Tuwe ni watu ambao kama tunakuwa tuna akili zetu yani. Tuiletee heshima uokovu wetu. Tuletee heshima uokovu wetu. Watu wakituona waseme hakika hawa watu wameokoka. Hawa watu kweli wanamjua Mungu. Hawa watu kweli wako hivi. Lakini sio yani watu mpaka mtu unajiuliza kwamba jamani. Hebu tuachane na vitu vya kipumbavu pumbavu hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tafakari tu. Yaani mimi nakaa chini mwenzako huwa anatafakari kwamba hivi nikiyafanya hayo mimi napata faida gani kwa mfano? Yaani mimi nitoke nianze kwenda kumsingizia mtu, alafu alie. Alafu anavolia, sio kwamba analia bure, anamlilia Mungu hivyo. Analia anamlilia Mungu. Mi Mungu namuogopa mwenzenu. Sijui nyinyi wenzangu Mungu mnamuonaje? Lakini mimi Mungu namuogopa. Kwa sababu mimi najua ulimwengu wa roho ulivyo. Umeona? Ulimwengu wa roho mimi najua unavyofanya kazi. Umeona? Kwa hiyo mimi namuogopa sana Mungu. Kwa sababu kadri unavyokuwa vema vizuri na Mungu, ndivyo ambavyo unakuwa una mamlaka na nguvu na ulinzi wa kimungu. Kadri unavyofanya mabaya na maovu na hivi, ndivyo unavyofungua milango ya makorokoro mengine machafu haya kuja kukuandama. Bwana Yesu apewe sifa. Haina haja umsingizie mtu atoe machozi. Ona watu wakiwa wanafurahi. Ona watu, uwe jibu la watu. Uwe furaha kwa watu. Usiumize watu mioyo. Usilalue watu mioyo bila sababu. Kwa sababu usisahau, hata ungekuwa wewe unajiona mwamba kiasi gani, yuko mwamba wa miamba. Hata ungejiona una nguvu na mamlaka kiwango gani, yuko mwenye mamlaka kukuzidi wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuishi kama Yesu alivyoagiza kwa faida yetu na familia zetu, kwa sababu tukiishi vizuri tunapata faida hata kwa kizazi chetu.
Kama maandiko yanasema kwamba ukimtii Mungu utabarikiwa wewe na uzao wako. Maana yake ukitoka nje ya Mungu utapata magumu wewe na uzao wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Amen, amen. Kwa hiyo leo tumezimaliza hizi amri za Mungu. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa fadhili zake, rehema zake na neema zake. Kesho tutaingia kwenye somo jingine tena, kipengele kingine. Yaani somo ni hilo hilo moja, kuishi kama Yesu alivyoagiza, ndio somo letu. Kwa hiyo tukaanza tu vipengele vipengele, tumevigawagawa mpaka hivi tumefika kwenye hichi. Hii ni kanuni ya 4. Nilikuwa nimezigawa kwamba nilikuwa nimefafanua Ukristo ni nini, nikaja sasa vigezo na masharti vya kuwa Mkristo. Kwa hiyo katika vigezo na masharti vya kuwa Mkristo tukaja tukaona sasa hivyo vigezo na masharti viko vinne. Kigezo cha kwanza ni kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu na kwamba alikufa na kufufuka. Lazima uamini vyote, yaani kwamba ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu na kwamba alikufa na kufufuka. Usiishie alikufa tu na kufufuka. Kigezo cha pili ni kwamba lazima umkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na Mwokozi na kwamba alikufa na kufufuka, ukiri kwa kinywa chako. Kigezo cha tatu ni kujazwa na Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho, kumpa Roho Mtakatifu uhalali kwenye maisha yako, kwamba huo uhalali sasa unaompa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ili sasa yeye akuongoze. Halafu kigezo sasa cha mwisho ndio ilikuwa ni kuishi kama Yesu alivyoagiza ili upate faida na matokeo ya huo Kristo wako. Hivi vigezo vinne ili upate kuwa Mkristo. Lakini sisi tupo kwenye safari ya kuelekea kwenye somo letu la kuishi kama Kristo alivyoagiza. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ndio somo letu. Kwa hiyo hivi vyote ni kama introduction tu, bado ndio tunajifunza sasa. Sasa kwenye kigezo cha 4 cha kuishi kama Yesu alivyoagiza, ambayo ndio somo sasa lenyewe. Kwa hiyo ndio tukaanza sasa na amri za Mungu. Tuone kwamba anasema nini kwenye hizi amri. Kwa sababu amri za Mungu zile 10 watu wote tunazijua. Lakini tunaweza tukawa tunazijua kwa mujibu wa Musa. Hatuzijui labda kwa mujibu wa Yesu. Sasa sisi kwa sababu tumeamua kuwa wafuasi wa Yesu, tunajifunza kwa Yesu. Yaani hata tukimsoma Musa kule, tunatafuta katika vile vitabu vya Musa, Yesu amefunuliwa wapi? Yesu amezungumziwa wapi? Yaani sisi tunadili na Yesu, kwa sababu Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Na Yesu ndo aliyekufa pale msalabani na kumwaga damu na kutununua kwa damu ya thamani. Musa alitusaidia tu kumfunua huyu Yesu, ili atakapokuja huyu Yesu tupate kuyafanya haya ya Yesu na hatimaye tuurithi ufalme wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Musa yeye hakufa kwa ajili ya mwanadamu. Musa yeye hana mbingu ya kumpeleka mwanadamu, bali Musa alitusaidia kumfunua Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Musa alitusaidia kumfunua Yesu. Umeona kwamba kulikuwa kwa utaratibu, kwamba watu waishi kwa utaratibu. Watu wasingeweza kuishi tu wanavyotaka. Kwa hiyo hata baada ya hapa Yesu alipokuja hapa sasa, naye akaweka utaratibu wake. Ni ule ule wa Musa, ila huku akauboresha. Akauboresha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu anasema hajaja kuitangua Torati bali kuitimiliza. Kuitimiliza kwa Kiswahili kingine ni kuiboresha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tunamshukuru huyu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa hii neema kuu aliyotupa ya wokovu, hii neema aliyotupa ya yeye kumwaga damu na kufa msalabani. Hatimaye tunatembea kifua mbele. Hatimaye tunajua nini kinatupasa kuishi. Kwa sababu haya tunayojifunza, kwa mfano hasa hizi tumezijifunza hizi amri 10 hizi. Ukiziishi hizi, hautagombana na serikali, hautagombana na jamii, hautagombana na watu, yani hutagombana na yeyote. Bwana Yesu apewe sifa. Utaishi kwa amani, utaishi kwa utulivu, utaaminika kazini, utaaminika popote. Maana hautaibia mtu, hautaibia mume wa mtu, hautasingizia mtu, hivyo utaishi kwa amani mwenyewe. Yaani utapata faida ya kwanza ya wewe kuwekwa huru, ya kuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kwenye dhambi, dhambi ni utumwa. Unakuwa ni mtumwa wa hiyo dhambi. Tunakukaribisha kwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha. Yesu Kristo anakupenda. Alimwaga damu akafa msalabani kwa ajili yetu sisi wote. Yesu ni mali yetu wote. Hakuna mtu anayemmiliki Yesu.
Asikudanganye mtu akaseme sijui dhehebu fulani Yesu hayupo, hawatokaa wamuone Yesu, hawatokaa waende mbinguni. No, Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu aende kwa Baba ila kwa njia yake. Ukimwamini Yesu, ukimkiri Yesu, ukiishi kama Yesu anavyotaka, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, utakuwa mwana wa Mungu na mbinguni utakwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Popote ulipo, ukimwamini Yesu, ukamkiri Yesu kwa kinywa chako, ukajazwa Roho Mtakatifu, ukaishi kama Yesu anavyotaka, ukaishi kama Yesu anavyotaka kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. My dear friend, Yesu ni wa kwako na mbinguni unaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Tumemaliza hichi kipengele, tunaendelea kesho na kipengele kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa neema ya Kristo Yesu, kesho pia tunaweza tukakutana live tena. Amen, amen, amen. Naomba nimshukuru Mungu. Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, baba yangu na Mungu wangu, wewe ambaye peke yako ndio ulikufa msalabani na kumwaga damu kwa ajili ya mwanadamu, wewe ambaye umetukomboa kwa damu yako ya thamani, wewe ambaye umetupenda upeo mwanao, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu unasema haukuja kuhukumu ulimwengu bali ulimwengu uokolewe katika wewe. Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, unasema ulikuja kukitafuta kilichopotea. Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, unasema sio mwenye afya anayemhitaji daktari bali ni yule aliye mgonjwa. Ulikuja kwa ajili ya wenye dhambi, ulikuja kwa ajili ya watu ambao hawakujui ili wapate kukujua. Tunakufunua wewe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa watu ambao hawajawahi hata kukusikia. Kuna watu ambao hawajawahi kukusikia, labda walikusikia kwa namna tofauti. Yesu, ninaomba neema yako ya wokovu kwenye maisha ya watu Bwana. Angalia kifo chako cha thamani pale Kalvari, Jehova, asiwepo wa kupotea Mungu wetu na Baba yetu. Jehova, kazi yako uliyoifanya pale Kalvari, Mungu mtakatifu, ikapate kwenda kuzaa matunda, Mungu mwenyezi na mamlaka. Neno hili likawe ni mbegu, Mungu mtakatifu, ukalipande kwenye mioyo ya maisha ya watu, wakaamua kukutafuta wewe Mungu wa kweli. Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ukapate kwenda kuwakomboa Mungu mtakatifu. Kazi yako ya msalaba Jehova ikapate kwenda kuzaa matunda, Mungu wetu na Baba yetu, Mungu mtakatifu. Wewe unatafuta kilichopotea Bwana, wewe unatafuta kilichopotea Mungu. Haijalishi hata kama mtu hajawahi kuisikia hata sauti yoyote ya kuhusu neno lako, lakini Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Yesu akikuamini wewe, unasema mtu yeyote akikuamini wewe, akakukiri kwa kinywa chake, akaamini kwamba wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, akaamini kwamba ulikufa na kufufuka, akaamini kwamba wewe upo hai hata milele, akaamini kabisa kwamba wewe ulimwaga damu na kumkomboa kwa damu yako ya thamani. Yesu unasema huyo mtu unayekuja kwenye maisha yake, unaanza kumpa safari mpya, unampa Roho Mtakatifu, unamsaidia ili Roho Mtakatifu apate kumsaidia kuukulia hiyo neema ya wokovu ya kukuamini wewe. Yesu, ninakusihi Baba yangu, ninakusihi Mungu wa Israeli, ninakusihi, angalia damu yako ya thamani, wasiwepo watu wa kupotea Jehova, watu wasipotee Mungu wa Israeli. Damu yako ya thamani nene mema maishani mwa watu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Angalia kanisa lako la siku za mwisho Mungu, mambo yamekuwa mengi Mungu, angalia damu yako ya thamani, angalia kifo chako Jehova, tuokoe wanao, tusaidie. Rindarabashandarabokorabasaika mwatakari korkisintakari andarabokorabasika mwatakari korkisintakari. Roho Mtakatifu, saidia kanisa lako la siku za mwisho, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Tunamshukuru sana huyu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa kifo chake pale Kalvari. Hakikisha unaitendea vema hii neema. Hakikisha damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, haipotei bure, inaleta matunda na manufaa kwenye maisha yako na kwa familia yako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen.